Hivi Chuma, hivi ninavyokujua wewe, Chuma kama Chuma, hilo Juma umejipa wewe mwenyewe tu, na kila mtu anakujua wewe ni Chuma, na kila mtu anakujua kwa utata wako. Lakini nilisikia habari zako na nilisikitika sana. Kwani tatizo ni nini?
Mama, mimi najua umeambiwa maneno mengi sana kuhusu mimi, lakini tofauti na vile. Alafu mama, mapenzi kama mapenzi ni kitu kimoja kikubwa sana, tofauti na watu wanavyokichukulia. Na ndio maana unakuta vijana wa siku hizi wanafeli sehemu ndogo sana katika swala zima la mapenzi. Eti ukipika, ukifua umerogwa. Mimi kwangu hiyo mimi mama na wala sishangai, mimi kwangu naona sawa tu.
Ah, kaka, sio hivyo. Kufua, kukuna nazi, subutu. Ajaribu kuniambia mimi aone nitakavyomnyoosha.
Ndio tunaporudi nyuma kule kule, kumpiga mwanamke mbele za watu sana, kumdhalilisha. Alafu mwanamke apigwi, sio mtumwa. Kashi, uwe bado mdogo sana katika ulimwengu wa mapenzi. Jaribu kuwa na familia uone, ndio utakuyaheshimu mapenzi.
Pamoja na hayo, yana mipaka yake. Kukufanyisha kazi mbele yao, uone kama unampa mkeo jeuri ya kumtukana mamako na kumdharau mamako na dada yako.
Mama, mimi wewe nilimfanya kama kioo, lakini kioo chenyewe nakivunja. Mimi si mtoto wa mamangu mkubwa huyu, lakini siwezi kumfuata matendo yake anayofanya. Siwezi kufanya upumbavu kama anaofanya yeye.
Kashi, wewe bado mtoto mdogo sana katika ulimwengu wa mapenzi, bado hujajua mapenzi. Alafu mimi wewe huwezi kunishauri kitu mama, huyu mimi anishauri kitu eh? Wewe jaribu kuwa na familia yako, ndio utapoyajua mapenzi ni kitu gani. Eh? Wewe unanishauri nini mimi?
Basi
Kwa hiyo ndio kusema unajua mapenzi wewe. Wewe umekuwa sharukani, subiri kwanza. Wewe umekuwa sharukani wewe.
Jamani,
Wewe unishauri kitu chochote katika swala zima la mapenzi. Kuwa na familia, wewe si mdogo wewe.
basi basi, sitaki kelele hapa nyumbani.
Utayaona mapenzi yako vipi. Wewe vipi wewe? Mama, hiyo mimi nimekuelewa.
Sawa, kama mmenielewa, naomba tuelewane, lakini msirudie tena hilo jambo. Sitaki kulisikia tena hilo neno.